Habari ambazo zimetufikia hivi punde kwamba kocha wa Simba Mbelgiji Patric Aussems kupitia akaunti yake rasmi ya Instagram leo Novemba 30, 2019 amethibitisha kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kupitia mtendaji wake mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa imemtaarifu kwamba kuanzia sasa yeye sio kocha mkuu wa timu ya Simba. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Patric Aussems ameandika hivi: official, the body of directors through the CEO just told me that I was no longer the head coach of Simba. Kupitia akaunti ya Instagram ya Simba Sports Club wametuma barua rasmi ambayo imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, Novemba 30, 2019, bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Wanadi J Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 2010. Bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patric Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa kiwango na malengo ambayo klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufikia hatua ya makundi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika 2019 2020. Pamoja na jitihada za dhati za bodi kumpa ushirikiano ndugu Patric Aussems hata baada ya kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, bado kocha ameendelea kuisimamia timu bila kujali malengo ya Simba ya kujenga timu yenye ari ya mafanikio, nidhamu na ushindani kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi. Maamuzi haya ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tangu kusimamishwa kwa ndugu Patric Aussems kwa masuala ya kinidhamu. Maelezo yaliyotolewa na kocha kwenye kikao na kamati ya nidhamu iliyokaa tarehe 28 Novemba 2019 hayakuridhisha kamati hiyo dhidi ya tuhuma za kocha kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu, ikizingatiwa kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu sehemu alipokuwa na sababu za kwenda bila ruhusa. Bodi inatambua na kuthamini mchango wa ndugu Patric Aussems kwenye mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa kwa klabu kuania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Mchakato wa kutafuta mbadala wa kocha mkuu wa timu utaanza mara moja. Vile vile, bodi imemchagua kocha msaidizi ndugu Dennis Kitambi kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi hapo kocha mkuu atakapopatikana. Taarifa hii imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club na mzungumzia Senzo Mazingisa. Na hii ni Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.